Hello, mambo vipi? Mimi ni mtangazaji wako Shish Love Shish Modo kutoka Kiumbo TV. Nimekutana na kada mwanachama wa CCM. Tutaongea naye mawili matatu kupitia upigaji kura wa sasa hivi, nchi inasemaje, mambo yanaendaje, na pia tuende tukakutane naye atatueleza mambo mengi sana sana sana, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Lakini usisahau kusubscribe, comment, gonga like pale, shusha na comment yako kubwa sana, utakometisha sana. Twenzetu tukakutane naye kijana mahili mpiga kura wa chama mwanachama wa CCM. Mambo
Bwana poa dadangu, mambo vipi?
Fresh, inakuwaje?
Bwana safi kabisa. Kwa majina naitwa Chifu Gombera, mimi ni mwanachama wa CCM, Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni kada wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani na Tanzania kwa ujumla.
Aha, sasa tunataka kufahamu vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea katika masuala haya ya uchaguzi. Unajua vitu vinakuwa ni vingi sana na matukio ni mengi, alafu ni mara chache sana kuwaona vijana kama nyinyi mnaenda katika swala hili la upigaji kura, kwa sababu watu wengi sana wanaona kama wanapuuzia hiki kitu.
Mimi niseme tu kwamba nchi yetu ya Tanzania ni nchi yenye amani sana, na hii amani ni kama utamaduni wetu sisi wa Tanzania wote, na swala zima la kupiga kura ni haki yetu sisi wa Tanzania, kwa sababu wale ambao tunailenga kwenda kuwapigia kura ni viongozi ambao tuna imani nao, na ndio viongozi ambao mpaka leo hii wametufikisha hapa tulipo, hususa kwenye nyanja mbalimbali, elimu, afya, maendeleo, masuala ya maji, miundombinu mbalimbali ya barabara. Kwa hiyo tunaposema tunaenda kupiga kura, manake tunakwenda kupiga kura kuwachagua watu ambao watakaoendelea na yale majukumu ambao wale wengine walipoishia, kwa maana katika sekta nzima ya maendeleo. Kama nilivyotangulia kusema kwamba nchi yetu ni nchi ya amani, na kupiga kura sisi wananchi ni haki yetu, na lazima tutajitokeza kwa wingi kwenda kuwachagua viongozi wetu kwa ajili ya kuendelea kutupa maendeleo ambayo sasa hivi tunayaona, amani ambayo sasa hivi tunaiona hii, kama unavyoona dadangu.
Lakini unajua jambo ambalo linashangaza zaidi, kwa sababu katika masuala haya ya uchaguzi matukio yanakuwa ni mengi sana sana kutoka, yani tofauti na vipindi vingine vyovyote vile. Yani kunapokaribia masuala ya uchaguzi, basi unakuta kuna maugomvi, kuna makelele, kuna matukio ambayo yanakuwa yanatokea mpaka vijana wengi sana wanatamani kwa sawa kupiga kura, lakini wakija kufikiria kwamba mbona kipindi hiki kinakuwa kina changamoto, kina matatizo mengi ni nini, ndio unakuta labda ndio inakuwa ni sababu ya vijana kuogopa, au inakuwa ni changamoto gani ambayo inakuwa inatokea pale katikati, vijana wengi sana wanakopo hawaendi kupiga kura.
Unajua nchi yetu sisi ya Tanzania inaongozwa kidemokrasia, yani kwa maana ya vyama vingi, na kila vyama vimepewa utaratibu wake namna ya kushiriki uchaguzi na namna ya kupiga kampeni. Sasa inapotokea chama fulani kinakuwa kinashindwa kufuata ule utaratibu ambao wamejiwekea wao kama vyama, ndio matokeo yake vinaibuka vitu kama hivyo, watu wanakuwa wanazungumza hiki, mara migogoro inatokea. Lakini ukweli tu ni kwamba nchi yetu sisi inaongozwa kidemokrasia na ni nchi ambayo imejaa amani ya kutosha, na kila mwananchi ana uhuru wa kuzungumza kile alichonacho, na kuna namna ya kufikisha kilio chako au lile unaotaka kuzungumza. Kama utalifikisha kwa njia ya amani, hakuna mtu ambaye anapinga. Lakini kama wewe ni mwanachama wa chama fulani au ni kiongozi wa chama fulani, unataka kufikisha kilio chako au hoja zako kwa njia ya mabavu, kwa njia ya vurugu, sidhani kama vyombo vya dola vinaweza vikakuangalia hivi. Haviwezi kukuangalia kwa sababu vyombo vya dola kazi yake kubwa katika nchi hii na nchi zote za dunia hii ni kulinda amani ya wananchi, kulinda amani ya taifa na kulinda rasilimali watu. Sasa kama wewe unafahamu kuna vyombo vya dola na katiba inaeleza kabisa kwamba watu mnatakiwa mfuate sheria na kanuni, basi unatakiwa kufuata tu sheria na kanuni. Alafu katika mchakato mzima wa uchaguzi wananchi ndio wenye kuamua, wao ndio watasema huyu anafaa, huyu hatufai. Kwa hiyo wewe unapofikisha yale maoni yako, unapofikisha zile sera zako kwa wananchi, wananchi watazichuja, watazifanyia kazi. Mwisho wa siku hapo kwenye uchaguzi wao ndio watachagua.
kwamba utoke wewe wa chama pinzani au waingie wa chama tawala. Kwa hiyo wananchi, hiyo ndio jukumu lao, na wao ndio watu wa mwisho katika kuamua, na hakuna uonevu. Hii nchi toka imeanzishwa, toka demokrasia ianze, hakukuwahi kuwa na uonevu kwamba fulani anaibiwa kula, fulani anafanywa hivi. Hapana, ni watu tu wanafanya uchaguzi wa amani, na mwisho wa siku watu wanatangazwa, fulani umeshinda, fulani haukushinda, na tunaendelea na maisha mengine kama kawaida.
Hapa kuna jambo la kuzungumza kwa sababu ninavyoona mimi, sawa, au ninavyosikiaga pia, huenda labda wewe ni mzoefu katika hivi vitu na haya mambo ya uchaguzi, kwa sababu si mara ya kwanza nadhani wala mara ya pili, ni vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Kwa nini mtu akishapata tu kile kitambulisho yeye kwamba mimi nimeshapata kitambulisho bwana, basi kwenye kula siwezi kwenda kupiga? Je, hiyo unaiongeleaje?
Hivyo ni vitu kweli vinasemwa na vinaendelea, lakini mimi kwanza nitoe ushauri hasa kwa vijana. Ushauri wangu kwamba ukipata kitambulisho cha kupigia kura au aidha NIDA, usiitumie peke yake kwenye masuala yako ya mikopo, kwenye masuala yako binafsi. Vile vitu vimetoka kwa sababu ya taifa lako na ni vitu ambavyo vya msingi. Unajua, mpaka serikali inafanya mchakato wa kutoa vile vitambulisho, maana yake ni wewe mwananchi uweze kutambua haki yako, na wewe ndio utakayechagua mtu unayemtaka kutokana na kile ulichonacho. Kwa mfano, mimi hapa, mimi nina kadi hii. Hii kadi unaiona hapa ni ya Chama cha Mapinduzi. Hii ni kadi ya Chama cha Mapinduzi. Kadi hii nikiwa nayo ina faida zake. Faida ya kwanza, mimi nikiwa kama mwanachama lakini pia ni mjumbe katika mchakato wa kuchagua kiongozi katika matawi, hii inatumika katika mchakato katika chama changu ili apatikane kiongozi mmoja, hii kadi inatumika. Kwa maana pia ni faida kwangu kuwa naye, kwa maana mimi ndio naamua nikiwa kama mjumbe kwamba tupitishe huyu kutokana na yale tunayaona atakwenda kutusaidia. Lakini pia hii kadi ya kupiga kura hii pia ina faida yake, na ndio maana niko naye mimi. Hii inaniwezesha kumchagua mtu ninayemtaka, mtu ambaye atakwenda kuleta maendeleo au atakwenda kufanya maendeleo ambaye mwingine aliyepita aliishia sehemu fulani. Kwa maana hii ni sehemu muhimu kwangu kwamba itanilinda na itasababisha kumpata mtu sahihi katika jimbo langu. Lakini pia hii kadi watu wanaitumia sana kwenye mambo ya mikopo na nini, lakini huu ni ulinzi tosha, kwa sababu hii mimi ni mtu wa kusafiri na kwenda nchi mbalimbali kwa ajili ya utafutaji wa maisha yangu, pilika pilika za utafutaji. Kwa hiyo nikiwa na hii, kwanza inanitambulisha vizuri, inanitambulisha kwa maana kuonesha kwamba mimi ni Mtanzania halisi, na hata kama ikiwa nimepata tatizo lolote, kwamba hii inanitambulisha vizuri sana katika nchi yangu, na ndio maana niko naye. Kwa hiyo ushauri wangu kwa vijana, wanatakiwa wawe na hivi vitu, hata ikitokea kipindi cha kujiandikisha hivi vitu, wasione wanapoteza muda wao, wajitokeze waende, ili mradi wapate hivi vitu. Ni muhimu sana kwao, sababu hivi vitu ndio hatima ya Watanzania, hivi vitu ndio hatima ya maisha yetu sisi Watanzania. Kwa hiyo wawe navyo hivi vitu na wajitokeze kwenye kupiga kura, kwa sababu wanapojitokeza kwenye kupiga kura ndio kwenye kumchagua mtu ambaye wanakusudia wao kwamba huyu ndio tunamtaka.
Na ndio hapo hapo tutajua mama, je, mitano tena.
Mimi nikiwa kama mwanachama wa CCM, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, nimzungumzie Mama Samia. Mama Samia ni kiongozi jasiri na shupavu na ni mpambanaji, kwa sababu tukumbuke hayati John Pombe Magufuli, rais wetu pendwa, alipotutoka katika ulimwengu huu, Mama Samia ndio alienda kuvaa vile viatu. Lakini yapo ambayo aliyaanzisha hayati John Pombe Magufuli, na kwa bahati nzuri mama yetu alipovaa hivi viatu ameyaendeleza yale kwa ubora wake, Na tunaona ziko sehemu nyingi ziliachwa na hayati John Pombe Magufuli, mama amezifanyia usahihi. Lakini pia mama ni kiongozi shupavu kwa sababu mama anajali maslahi ya Watanzania. Mama analinda amani ya Watanzania. Mama ni msikivu kwa sababu anakwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kusikiliza Watanzania wanataka nini na nini kifanyike. Ni mtu mwenye kupokea maoni, ni mtu msikivu na ni mtu ambaye anapenda kuwa na Watanzania wote karibu. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi, Mama Samia mitano tena bila shaka yoyote.
Bwana, asante. Nadhani kwenye vijana watakuwa wamejifunza vingi sana na watakuwa pia wameelewa zaidi na zaidi, kwa sababu ni mambo ya muhimu sana, hususan kwenye hivyo vitu ambavyo umekamilika. Unaona una vitambulisho vyote vitatu, cha uraia, cha kupiga kura. Kwa hiyo unatakiwa kuendelea kuwashauri vipi hao vijana ambao sasa hivi ambao wako tu mitaani, ambao wanasema bwana, sisi bora imepita imepita tu, kwa sababu kesi ni nyingi. Unajua mama, saa nyingine watu wengine wanamuongelea tofauti, wanamuongelea vibaya, lakini mama hata mimi mwenyewe naona ni maendeleo makubwa sana anaopiga, tofauti na vita kubwa ambayo sasa hivi inaendelea kati ya mama na Wakenya.
Mimi niseme tu, Watanzania kwa ujumla wetu tunatakiwa sana tuilinde amani ya nchi yetu. Amani ya nchi yetu iko mikononi mwetu sisi wenyewe Watanzania. Tukiruhusu watu ambao wanaitoka mipaka mingine kutuingilia katika taifa hili, maana yake ni kama tunaruhusu watu ambao wanakuja kuichafua nchi yetu. Wakenya si ni majirani zetu, na Wakenya si hatuna ubaya nao. Tusishiriki kwenye chokochoko za Wakenya. Hao baadhi ya Wakenya wanayetuchokonoa, wanayetuletea maneno maneno yao, wanayemchafua mama yetu, tusiwaunge mkono. Sisi tumuunge mkono mama yetu Samia, aendelee kutupambania katika taifa letu, aendelee kutuletea maendeleo. Lakini pia nirudi kwenye hizi chaguzi zinazoendelea za chama. Kwa mfano sasa hivi tuna chaguzi za chama, hasa Chama cha Mapinduzi. Kuna chaguzi hizi za madiwani, za wabunge. Rai yangu kwa Watanzania wote kwamba kama mwanachama ulikuwa kwenye mchakato wa uchaguzi wa chaguzi hizi, ikatokea bahati mbaya jina lako limekatwa, sio kwamba haujakizi vigezo. Unakizi vigezo, lakini haikuwa sehemu yako ya kupata kuchaguliwa na wajumbe. Kwa hiyo usitengeneze makundi ya chuki kwamba kwa sababu mimi nimekatwa ngoja nitoke kwenye hiki chama kwa sababu kwa nini wamenikata. Mwanachama hai wa CCM ni yule anayekumbatia CCM yake, ni yule anayeheshimu CCM yake.